Medical.
Katika matakwa ya muungano wa walimu KUPPET, ni bayana kuwa matarajio yao kutoka kwa serikali ni mengi, ikiwemo kupata huduma za bima ya kitaifa ya afya NHIF.
Upon TSC writing to NHIF to cover the teachers, they demanded for a fee note of 23.9 billion Kenya shillings. So now we are operating at 15. So we need a difference of 8.9 billion.
Isitoshe, baadhi ya walimu wamelalamika kuhusu kutopandishwa hadhi japo wamekamilisha kipindi chao cha majaribio, wakiwemo naibu walimu wakuu 1200 na walimu wakuu wa shule za upili 1800.
Teachers are providing free labor to the government in form of pending bills.
Naibu katibu mkuu wa KUPPET Moses Nthurima amemtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi ya kubadili sera zinazowapa walimu kazi za mbali na nyumbani kwao.
Our expectation as a union is that the TSC will roll out sessions for negotiations because the economy has improved, and for that reason the teachers cannot wait anymore.
Kando na ustawi wa walimu, ongezeko la mgao wa fedha unatakikana kuboresha utekelezaji wa mfumo wa elimu wa CBC.
We feel the junior secondary should be domiciled, should be housed in secondary schools, but then these children, because they are very young, they should not be allowed to go to boarding schools. They should go to the next district school.
Ben Kerera, K24, Nairobi.